Na mtazamaji wa Faida Online TV, tupo katika shule ya sekondari Rahaleo iliyopo manispaa ya Mtwara Mikindani. Ni miongoni mwa shule mfano wa kuigwa katika mkoa wa Mtwara kwa sababu katika miaka mitatu mfululizo imekuwa ikifanya vizuri zaidi katika mkoa wetu, ambapo mwaka juzi imeshika nafasi ya kwanza kimkoa, mwaka jana ikashika nafasi ya pili, lakini mwaka huu pia imeshika nafasi ya kwanza kimkoa, ambapo taarifa hizi zilitolewa siku ya maadhimisho ya Juma la Elimu yaliyotamatishwa hapa katika manispaa ya Mtwara Mikindani siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 7 2024. Tupo na mkuu wa shule ya sekondari Rahaleo hapa, tumekuja kuzungumza naye kuona namna gani wamefanya jitihada za kufikia hapa walikofika. Wamewezaje kufanya hiki walichokifanya katika miaka hii yote. Tupo naye atatueleza na zawadi mbalimbali ambazo wamezipata kama shule, atatueleza hapa. Karibu. Jina langu naitwa Haiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Kwa jina naitwa Mwalimu Julius Lucas Mkuele, ni mkuu wa shule ya sekondari ya Rahaleo iliyoko Manispaa ya Mtwara Mikindani. Kikubwa ni juhudi, ushirikiano na upambanaji wa walimu. Kuna ushirikiano mzuri sana wa walimu katika shule yangu, lakini pia ushirikiano wa wazazi ambao tunakuwa nao kwa sababu tunakuwa tunawaeleza mipango yetu kila mwaka, tunawaeleza mipango yetu ya mwaka, na wao kama wazazi tunawapa pia majukumu yao kwamba wanatakiwa watekeleze nini. Kila mwalimu tunampa majukumu yake kwamba anatakiwa atekeleze nini kwa mwaka huu. Lakini pia tunarudi pia kwa wanafunzi, tunawaeleza ile mipango ambayo tumepanga kama shule ambayo tumeafikiana na wazazi, tunarudi pia kwa wanafunzi kuwashirikisha, lakini na wao pia kusikiliza michango yao, kwa sababu sio kwamba yote yanayotoka kwetu yanaweza kuwa yako vizuri, na wao pia kuna mambo ambayo yanaweza kuwa vizuri kwao. Kwa hiyo yale mazuri pia ambayo wanafunzi wanakuwa wanayatoa, na sisi kama shule pia tunayachukua na kuyaingiza kwenye mipango yetu ya kila mwaka.
Tukizungumzia ugonjwa mkubwa katika taifa letu, tunalawama sana kuhusiana na masuala ya shule za serikali. Yaani tukizungumza shule ambazo tunajua hata kama hakuna takwimu, tutasema shule za serikali zinafanya vibaya. Nyinyi ni shule ya serikali na tunaona mmefanya vizuri. Kipi ambacho mna cha kujivunia?
Kikubwa kama nilivyosema, kwanza ni utayari, na kikubwa kama mkuu wa shule unatakiwa ukae pia na timu yako vizuri, kwa maana ya walimu. Unajua hii kazi ni kazi ngumu ambayo inahitaji pia kujituma, inahitaji kuwa na moyo, inahitaji pia kutoa motivation kwa walimu ili waweze pia kufanya hizo shughuli vizuri, lakini pia kwa wanafunzi pia nao kuwaelimisha. Unajua, unaweza kusema kwamba wanafunzi hawapendi shule, wanafunzi hawana akili, hawana nini, lakini kuna maneno pia ambayo wanafunzi unaweza kuwapatia ya kuwa encourage, kuwatia moyo kwamba wao wanaweza. Na kweli ukiwa mnaona nini bila kumkatisha tamaa, hata kama unaona kuna maeneo kidogo anayumba, lakini unavyomtia moyo kwamba bwana unaweza pambana, na kweli anaweza akapambana na kufikia hayo malengo. Kwa hiyo sisi tumekuwa tumefanya hivyo, tunashirikisha, lakini pia tunaanza kuwaandaa watoto au wanafunzi tangu kidato cha kwanza. Tunavyowapokea kutoka shule ya msingi, pale tunaweka mkazo sana, kwa sababu tukiachia pale huku juu tunaweza kupata shida sana. Kwa hiyo mkazo wetu wa kwanza tunapompokea tu siku ya kwanza ile anavyoingia hapa shuleni, basi tunaweka mkakati mkubwa sana pale kidato cha kwanza. Kwa hiyo kadri tunavyoweka mkakati mkubwa pale kidato cha kwanza na kuandaa vizuri, huku mbele inakuwa ni jambo rahisi sana. Tofauti na wengine kwamba wanakazania huku juu wakati huku chini bado msingi haujakaa vizuri. Kwa hiyo hapo tunakuwa wanapoteza muda. Kwa hiyo la kwanza la msingi, mwanafunzi unapompokea hakikisha kidato cha kwanza yuko vizuri. Akikaa vizuri kidato cha kwanza, basi huku kwingine inakuwa ni rahisi zaidi kwenda naye vizuri.
Pengine zawadi gani na gani ambazo umezipata kama shule?
Tumepata zawadi mbalimbali, na ukichukulia kwa mkoa wetu wa Mtwara, huu sasa hivi ni mwaka wa tatu mkoa umeanzisha utaratibu wa kutoa tuzo mashuleni. Huko nyuma haikuwepo, lakini kuanzia mwaka 2021 ambapo ndio mara ya kwanza zoezi lilianza, ofisi ya mkuu wa mkoa iliandaa juma la elimu, na katika ile juma la elimu zilitolewa zawadi mbalimbali, zawadi ambazo zilienda kwa wanafunzi, zawadi zilienda kwa walimu, lakini pia zilienda kwa shule. Kwa upande wetu sisi Rahaleo Sekondari, Kwa mwaka 2021 tulipata zawadi kwa wanafunzi. Mwanafunzi mmoja wa kidato cha pili alipata zawadi ya baiskeli, lakini wanafunzi watatu wa kidato cha nne ambao walimaliza mwaka huo waliingia kwenye 10 bora ya kimkoa wakapata pia zawadi za pesa taslimu 250,000 kwa ajili ya kujiandaa na kidato cha tano. Lakini pia shule tulipata zawadi pia ya pesa taslimu shilingi 500,000 kwa kufanya vizuri kimkoa, tuliongoza kimkoa. Lakini mbali ya hilo pia tulipata zawadi ya gari aina ya Noah yenye thamani ya shilingi milioni 22 ambalo bado liko hapa shuleni. Lakini pia katika mwaka huo kuna walimu wawili ambao waliweza kupata zawadi za pikipiki, mwalimu wa somo la civics pamoja na mwalimu wa somo la chemistry ambao waliongoza pia kimkoa. Lakini kwa mwaka jana pia tuliweza kupata zawadi ya pesa taslimu shilingi milioni 1 kwa kuwa mshindi wa pili, na kwa sababu katika ufaulu wetu hakuna mwanafunzi ambaye alifeli kwa maana kupata zero, wote walifaulu. Na mwaka huu pia katika juma la elimu ambalo limefanyika tarehe 27 mwezi wa 7 2024, shule yetu pia imeweza kuongoza pia kimkoa katika shule zote za kata kuwa ya kwanza katika mkoa wetu wa Mtwara na kuweza kupata zawadi za kompyuta 15 ambazo zina thamani ya shilingi milioni 20 na zaidi. Lakini pia kuna mwalimu wetu mmoja pia naye katika somo la historia aliweza kuongoza kimkoa na akapata zawadi ya pikipiki. Lakini pia shule pia tumepatiwa pia pesa shilingi 400,000 kwa ajili ya kufuta zero. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya zawadi ambazo tumeweza kuzipata kwa miaka yote mitatu kuanzia mwaka 2021 mpaka 2023.
Unauonaje mfumo wa serikali ambao wameamua kufanya kama kutoa motisha kwa walimu?
Kwa kweli ni mfumo mzuri na nipende tu kushukuru uongozi wa mkoa ukiongozwa na mkuu wa mkoa. Kwa kweli wamekuja na kitu kizuri. Huko mwanzoni mkoa wetu wa Mtwara hakukuwa na ushindani sana, lakini kuingia kwa hizi tunzo katika hizi shule zetu kumeongeza chachu sana ya ufanyaji kazi kwa upande wa walimu. Walimu sasa hivi wanajituma kwa sababu wanajua mwisho wa siku kuna watu, kuna viongozi ambao wanawatambua. Kwa hiyo lile jambo la kutambulika kwamba kuna kitu fulani kipo, aidha kwa mwalimu au kwa shule, imeongeza chachu sana, na hata kwa upande wa wanafunzi pia, kwa sababu kama ulivyoona ile juzi katika juma la elimu wanafunzi pia wamezawadiwa. Kwa hiyo ile pia nao kwao ni somo zuri sana, na wao pia wanaongeza chachu. Kwa hiyo hii imeleta mwamko mkubwa sana wa kufanya vizuri katika masuala ya kitaaluma katika mkoa wetu wa Mtwara. Lakini pia tunawashukuru sana viongozi wetu wa mkoa, kwa maana ya mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa na pia afisa elimu wetu wa mkoa. Wamekuwa ni msaada mkubwa kwa sababu wanaonyesha kabisa kwamba wanathamini sana masuala ya elimu. Pia nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuboresha miundombinu. Ukiangalia shule zetu sasa hivi Tanzania nzima, ukipita shule zote utaona miundombinu ya madarasa, utaona nyumba za walimu, maabara, ukipita utakuta viko katika hali nzuri, na hii sasa inaleta chachu ya kurahisisha zoezi la ufundishaji, kwa sababu mwanafunzi anakuwa anakaa katika sehemu nzuri, madarasa yako safi, miundombinu ya vyoo sasa hivi mashuleni imeboreshwa, tofauti na mwanzo utakuta wanafunzi wamepanga foleni kwenda chooni, lakini sasa hivi hayo mambo ni yamebaki kama historia. Ukipita kwenye masuala ya teknolojia ndio kama hivi pia. Kwa mfano sisi hapa tumepata hizi kompyuta 15. Kwa hiyo hii pia inapelekea urahisi katika masuala mazima ya ufundishaji na ujifunzaji kwa walimu. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada ambazo anaonyesha. Ameweka sana kipaumbele katika masuala ya kielimu, na kweli kwamba ukitaka kumkomboa Mtanzania basi kwanza boresha masuala ya elimu. Kwa hiyo tunashukuru kwa jitihada hizo na tunamwombea Mwenyezi Mungu basi aendelee na aweze kuwa pamoja na sisi walimu katika swala la elimu nchini Tanzania.
Kwa majina naitwa Mwalimu Rehema Isa Lipwelele, ni mwalimu wa Rahaleo Sekondari ambaye ninafundisha somo la historia. Nimepata zawadi ya pikipiki kwa matokeo ya ufaulu wa 2023 kidato cha 4. Ndio.
Umejisikiaje kupata zawadi hii?
Kwa kweli nimejisikia vizuri sana. Sikutegemea. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu Kwa hii zawadi ambayo nimeipata, sikutegemea kama nitapata zawadi. Ndiyo.
Unadhani kipi umewapiga bao wenzako mpaka kiasi cha wewe kuzawadiwa hii?
Kitu ambacho wenzangu nimewapita ni ule ufaulu wa watoto katika swala zima la GPA. Kwa hiyo somo langu nimeweza kupata GPA mzuri na nimekompiti au nimeshindana na wale wenzangu katika kipengele hicho.
Nini siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio ni kujituma tu na kufanya kazi kwa bidii. Kwa kweli nilipambana. Kama ambaye nilikabidhiwa lile darasa niweze kufundisha, nilipambana kwa namna nyingi tu mpaka matokeo yangu yameweza kujitokeza kuwa mazuri.
Una kipi cha kuiambia serikali kutokana na zawadi hii ambayo umeipata, inakupaje motisha ya wewe kuendelea kufanya kazi?
Hii ni motisha kwa sababu mwalimu unapata ule moyo wa kufanya kazi za ziada, kwa sababu muda mwingine tunafanya kazi baada ya ule muda wa kazi wa serikali kuisha. Kwa hiyo ni chachu kwa sisi watumishi kufanya kazi au kujituma zaidi ili tuweze kupata tuzo kama hizi, lakini vitu vingine ambavyo vitatumotisha zaidi ili tuweze kuongeza ufaulu.
Unadhani mfumo huu wa serikali ulioanzishwa kutoa zawadi unaweza kuipeleka Mtwara yetu kwenye elimu kama tunavyotarajia?
Ni sawa kabisa. Huu mfumo tena utaboresha zaidi swala la ufaulu mkoa wa Mtwara, kwa sababu kila mwalimu atakuwa na ile morali ya kufanya kazi kwa bidii, tukiamini kwamba au matarajio yetu kwamba mwisho wa hii kazi kuna faraja fulani utaipata au kuna tuzo fulani ambayo utaipata ambayo ni motisha wewe kufanya kazi kwa bidii zaidi. Kwa hiyo hizi tuzo ziendelee tena ziboreshwe zaidi.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kama ambavyo umesikia mkuu wa shule alivyozungumza hasa kuhusiana na kile ambacho amekipata kutoka shule ya sekondari Rahaleo, lakini pia na madamu ambaye amezawadiwa pikipiki ya kutembelea, naye ameishukuru serikali na kupongeza kwenye huu mfumo ambao umeanzishwa wa utoaji wa tuzo ama zawadi mbalimbali kama motisha kwa walimu na wanafunzi, kwa sababu tukizungumzia Mtwara ya 2016, 15, 14 ama Mtwara ya miaka ya nyuma tulikuwa tukizungumzia vibaya, kwa maana kumekuwa na matokeo mabovu, ilifikia hatua tulikuwa mkia katika taifa letu, lakini kwa sasa hata shule za kata ama za serikali zinafanya vizuri, na hili jambo linaonekana kuwa ni bora zaidi katika kuboresha elimu yetu mkoani Mtwara. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.